Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Tunamshukuru Mungu kwa uzima ametupa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ili tukasikilize mkanda mmojawapo wa mahubiri ambao mtumishi wa Mungu alihubiri. Wapendwa, popote pale mlipo, huu ujumbe unawafikia kutoka katika makao makuu ya kanisa la Kipentekote la Miracle Revival Fellowship, tukipatikana mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi, Kenya. Tunawashukuru kwa muda wenu na Mungu awabariki mnapomsikiliza na kumpokea mtumishi wa Mungu. Karibuni.
Kwa hivyo mtumishi wa Mungu amefika mapema,
Therefore, the servant of God has come here in a very good time, because it is he whom we are expecting to tell us where the earth is heading to.
kwa kuwa yeye ndiye ambaye tunamtazamia atuambie kule dunia inakoenda. Naona tusimpoteze wakati,
Then I find I should not waste his time, but let's not bow our heads so we give him the chance in good time.
ila tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema. Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa wokovu wako mkuu.
Okay.
Bwana, maneno haya yote Mungu wa mwanzilishi tungeyaona wapi kama si mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu unayemfunulia usiku na mchana. Baba, ninakushukuru kwa sababu naamini dunia hivi sasa yaenda kusikiza neno la wokovu ambalo tayari Bwana umeliweka ndani yake, kama ulivyonena naye jana kwamba hivi ni vita na vita si vyetu, bali ni vyako wewe Mungu wa mwanzilishi. Wewe utaamua. Baba, ninakushukuru, ninakushukuru Bwana. Tazama naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi umetayarisha neno Bwana la wokovu wetu na la uzima wetu na la amani yetu. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa kutujalia Bwana kulipokea neno hilo kwa amani. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Asante.
Thank you very much.
Karibu mtumishi wa Mungu, nene na sisi, wakati ni wako sasa.
Welcome, servant of God, and speak to us. The time is now yours.
Kuwa huru kabisa.
Be very free indeed.
Asante sana.
Thank you very much.
Asante sana.
Thank you.
Asante. Na wasalimu katika jina la Bwana Yesu.
I greet you in the name of the Lord Jesus. Amen.
Mungu ametuleta,
God has brought us.
ametuamsha
He knows the end
vyema hata tuko hapa.
that we are here.
Ni jambo la kushukuru Mungu kwa kule kuwezeshwa kuwa mbele za Mungu,
It's something to thank God by being enabled to hear the word of God,
maana mwanadamu anaishi mbele za Mungu na shida zake,
because the human being lives before God with his problems.
lakini tunapobeba hizo shida, tunapozileta mbele za Mungu,
But whenever we carry those problems and bring them before God,
utakuta yale yote ambayo tunayataka Mungu anayafanya.
we find God doing whatever we want.
Ndio hivi hata leo tuko pamoja
That's why we are together today,
ili kusudi tukapate kulisikia neno la uzima.
for the purpose of listening to the word of life.
Mimi nashukuru Mungu sana
I'm so thankful to God indeed,
kwa sababu ya huruma
because of the mercy
ametuleta pamoja.
He's brought us together.
Yesu anasema yote inawezekana.
Jesus says everything is quite possible.
Aliteswa sana Bwana Yesu
The Lord Jesus was persecuted very much in our places.
badala yetu, akachukua maumivu yote katika mwili wake,
He took all the pains onto his body.
na akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
And he said, I'm the way, the truth, and the life.
Ndio tuko hapa, tusiache kupanga,
That's why we are here. We don't stop arranging our planning, but let's plan for God,
lakini tumpangie Mungu, kwa sababu mambo yote iko mikononi mwake.
because everything is in his hands.
Sisi ni kuangalia Mungu anataka nini, Mungu anataka nifanyeje?
We just have to look around. What does God want? What does God want me to do?
Je, ni mtu wa kuagizika au ninapoagizwa mimi naenda kwa langu?
Am I a person that can be commanded? Or maybe I go to my own things whenever I'm commanded by God.
Ndio unaona tuko pamoja ili kusudi tuyafikie yale ambayo Mungu alituitia.
That's what we find us being together for the purpose of reaching to what God had called us for.
Kuna shida mbele ya mwanadamu,
There's a problem just in front of the human being.
kujiweka tayari ndio shida.
Preparing himself is a problem.
Shida ikiingia ndio mwanadamu anatafuta Mungu, atafuta cha kumuokoa.
Once the problem comes in, then the human being starts looking for God, looking for what can save him.
Je, ni vipi na wewe ulijua?
How is it then, and yet you knew it?
Mimi nilikuwa nafikiri tu ni maneno tu.
And I thought they were just empty words.
Maneno hayanenwi bure.
Words are not spoken in vain.
Yananenwa ikiwa na lengo,
They are spoken with an aim.
na ni kuongozwa na Roho.
And that means being guided by the Spirit.
Kwa hivyo sasa, tukiwa hapa, tuko hapa kwa ajili yake huyo Mungu,
Therefore right now, while we are here, we are here because of Him, that God,
na anataka kutufanyia sisi mazuri,
and He wants to do very good things for us.
na tukisha kufanyiwa mazuri,
And once the good things are done for us,
nasi tunamshukuru Mungu kwa kutufanyia mazuri.
we shall thank God for doing the good things for us.
Tunamwambia Mungu asante.
We tell God, thank you.
Kwa hivyo mambo ambayo yako,
Therefore, the things which are there,
tusiwe na matatizo,
we should not have any complications.
tusiwe na matatizo.
We shouldn't have any complications.
Tuamini kwamba Mungu yuko pamoja nasi,
Let's believe that God is together with us,
na lengo lake kuteswa kote huko ilikuwa ni kuokolewa.
and for the purpose of His persecutions, it was for the purpose of saving us.
Ndio tuko hapa.
That's why we're here.
Mungu ni mwaminifu.
God is very faithful.
Mungu ni mwaminifu.
God is very faithful.
Tutasikia vile tunasomewa.
You'll hear because it's been great for us.
Yohana 16 32 hadi 33.
John 16 verse 32 to 33.
Tazama, saa yaja, naam, imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yu pamoja nami. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Yesu anasema
Jesus says,
mnayo dhiki, lakini jipeni moyo.
there is anguish, but encourage yourselves.
Tunapojipa moyo, tunaenda mahala Yesu yupo.
Whenever you encourage yourself, you go to a place where Jesus is.
Anaambia wanafunzi,
He's telling the students, the disciples,
na wanafunzi ni wewe na mimi hata leo.
and the disciples are you and me even today.
Anasema siku inakuja,
He says, a day is coming.
ikishakuja ina maneno yake, mtaniacha, kila mtu anaenda kwao,
Once it comes, it has its words. You leave me, each one will go to his place.
lakini mimi niko pamoja na Baba.
We are together with, but we are together with the Father.
Ni Yesu huyo anasema mimi niko pamoja na Baba.
That's Jesus. He says, I'm together with the Father.
Sasa kitu ambacho hata asubuhi ya leo tuwe nacho,
Now, such things that we should have this morning,
kama vitu vingine tu navyo viko pamoja nasi,
just like having other things together with us, is that
ni kwamba tusikate tamaa.
we should not give up.
Dhiki iko, shida iko, lakini tunaambiwa jipeni moyo, ulimwengu nimeushinda.
Anguish is there, tribulations is there. We are told to encourage ourselves. I've overcome the world.
Jipeni moyo.
Encourage yourselves.
Kwa nini?
Why?
Mahala pa kujipa moyo ni mahala kuna matatizo.
A place where you can encourage yourself is a place with complications.
Mwanamke wakati anazaa yuko katika ulimwengu wa matatizo.
At the time of giving birth, the woman is in the world of persecutions.
Watu wanasema jipe moyo.
People to say, encourage yourself.
Naona hivi maji imemwagika.
You see this water having poured out.
Naona yuko karibu.
I think the child is very close to coming out.
Tena ni wa kike anaonekana hivyo, ndio uchungu ni mwingi.
Looks like she's a female because there's so much pain.
Unatiwa moyo kidogo, kweli mtoto
You are encouraged. After a little while, the child is born.
kila mtu anafurahi.
And people start cheering because they are happy.
Alijipa moyo ta mtoto ndiye huyo.
She encouraged herself and the child has come out.
Mwingine hufika mahala akasema sasa vile ninavyosikia,
Some get to a point and say, well, the way I'm feeling, no, forgive me.
mnisamehe, mimi nataka mimba iwe ya mwisho hii,
I want this to be the last pregnancy.
nisipate tena.
I should not become pregnant again.
Ndio neno kujipa moyo linakuja hapo sasa.
Then that's why one should be able to encourage him herself.
Jipeni moyo, ulimwengu nimeushinda.
Encourage yourself because of defeated the world.
Dhiki mnayo, lakini jipeni moyo,
There is a bit of anguish, but encourage yourself.
utakuwa na furaha.
You'll have lots of joy.
Sisi sote tuko hapa, tumeoa.
All of us were here.
Wakati wa kuoa
We were married, and the time we were marrying,
basi hata unaona hamtakosana huyo dada,
then you think that we'll never disagree with that wife.
lakini lengo kubwa ni kujipa moyo.
But the idea to encourage yourself.
Lilinenwa hili neno na mwana wa Mungu, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
This word was spoken by the Son of God. Encourage yourself. I've overcome the world. What?
Kumbe hii inanisumbua, yalishindwa kitambo.
So this thing disturbing me was defeated long time ago.
Sasa kuna neno moja hapa lifanyike hilo.
Now there's one small thing there that should be done.
Kutokukata tamaa.
Not giving up.
Lakini ulimwengu umeshindwa, lakini tusikate tamaa.
The world is already defeated. But we should not despair.
Shida ndio hii, tafanyaje?
The problem is here. What shall we do?
Unaweza ukatayarisha mboga nzuri tu za jioni, kama umechinja kuku, hata unasikia una furaha ya ajabu.
We can try to prepare your relish for the evening, maybe you've slaughtered a chicken. You feel so wonderfully happy.
Hata unamwambia dada waziwazi, mimi ni Mungu alinikutanisha na wewe.
And you're telling your wife, you're open, thank God for having meeting you.
Lakini sasa siku inakuja, naambiwa jipe moyo, ulimwengu umeshindwa.
But the day is coming up. You're told to encourage yourself because the world has been defeated.
Hilo tu, ulimwengu umeshindwa.
Just that. The world is defeated.
Sasa ni kujipa moyo mkuu,
Now it means encouraging oneself.
ndio hilo Mungu anataka, kujipa moyo.
That's exactly what God wants. Encouraging yourself.
Kukaa kwetu hapa duniani tangu hii shida itokee,
I was still on this earth from the time this problem started.
tunaambiwa tuwe na amani tu na kuomba tu,
We're told to have peace and just pray.
na amani tu na kuomba tu.
Be at peace, and we pray.
Sasa kuna neno,
And there's something.
jipeni moyo, mimi ulimwengu nimeushinda.
Encourage yourselves. I overcame the world.
Na shida ilikuwa ya watu wote,
And the problem was for all people.
ilikuwa ya watu wote.
It was for all people.
Hiyo shida ilikuwa ya watu wote.
That problem there was for all people.
Akaambiwa jipeni moyo mkuu,
I was told, encourage yourself.
hii shida mnaiona nimeishinda,
This problem you see, I have already overcome it.
hii tabu naiona nimeishinda.
The trouble you're seeing has already been overcome by me.
Jipeni moyo, twende mbele.
Just encourage yourselves and let's go forward.
Naamini kabisa.
And I believe very highly.
Hebu rudi usome hapo,
Repeat reading that place, please.
rudi usome hapo.
Repeat reading that place.
Kuna wokovu mkubwa mzito sana.
There's some very great salvation there.
Yohana 16 32 hadi 33.
John 16, verse 32 to 33.
Tazama, saa yaja, naam, imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Behold,
Oh, asante Yesu.
behold, the hour cometh, yea, is now come, and that ye shall scatter, sorry, ye shall be scattered, every man to his own, and shall leave me alone. And yet I am not alone, because the Father is with me. These things I have spoken unto you, that in me ye might have peace. In the world ye shall have tribulation, but be of good courage, of good cheer. I have overcome the world.
Mtu
Any man,
akiumwa na nyoka,
when one is bitten by a snake,
imani ya kupona ni kidogo sana.
the faith of healing will be very, very little bit.
Maana anasema huyu haumi mtu huyu,
Because they say this one doesn't bite anyone.
lakini utakuja ambiwa unamuona huyu,
But we'll be told, you see this one,
huyu alikuwa na shida hii na hii,
this one had this and that problem.
tena akapona, yeye akapona.
And so he was healed. Oh yes, he was healed.
Kama yule mama aliyeshuhudia
Like that lady who testified,
utumbo umeharibika,
the intestine was rotten.
hata hauna matumaini tena,
But there was no hope anymore.
lakini akajipa moyo.
But she encouraged herself
We tafuta wahubiri wale wenye vitambi wale wakubwa,
that look for those big, very fat preachers
hata akitembea na msalaba wake mkononi anaenda.
with the cross in his hand when he walks along. No, no.
Missionary alikuwa na mikutano hapa,
Missionary had crusades here.
watu wanasikia tu habari za missionary,
People just heard about missionary.
wakaja wakasikiliza
They came and listened.
sikiliza.
They listened.
Haya, wanangojea
Okay. They were waiting
apande pale jukwani, maana watu wamekaa.
for him to go up there because people were seated.
Sasa anangoja huyo missionary huyo ambaye hajamuona,
So whoever had not seen missionary,
wanangoja muone unapanda jukwani.
they wanted to see him climbing up the pulpit.
Kumbe amekuja kitambo, hata amekaa.
It had come long time, and in fact he was seated.
Hata baada ya mafundisho kila kitu, tukasema hai,
For the teachings and everything, they said, what?
kumbe missionary kumbe ndio huyu.
So this was missionary.
Mimi nilikuwa nafikiri ni mdude kubwa,
And I thought he was a very big man.
wamezoea huko.
They were used to these things there.
Akaambiwa basi ndiye huyu.
They were told this is the person.
Akatoka pale anashangaa, maana wanataka maajabu ajabu.
And they left there being amazed. For they wanted to see wonders.
Lakini aliposikiliza, hata mkutano ulipoisha,
But when they listened, and when the crusade came to an end, it was like that verse we read the other day.
ni kama kile kifungu nilisoma juzi, hakika huyu ni mwana wa Mungu.
Surely this is the Son of God.
Wakasema hivyo, sema huyu ni mtu wa Mungu kamili,
That's what they said. They said this is a perfect man of God.
si kama watu wetu wale
It's not like our people there. They come there howling
na kupiga miguu chini.
and hitting their legs down. But no,
Yeye pole tu, lakini anaingia mpaka moyoni.
he came very slowly, but he would enter even right into the heart.
Sasa hata leo ni hivyo, tunayo dhiki ulimwenguni, lakini jipeni moyo, ulimwengu nimeushinda.
Now then, same thing even today. We have tribulation onto this earth, but encourage yourselves. I've overcome the world.
Ni jambo la kufurahia ndugu zangu.
It's something to be pleased with, my dear brethren,
Kumbe tuko katika chombo
that we are in a vessel
kilicho ambacho Mungu alikichagua akaweka moyoni mwa kila mtu.
which God chose and put into the heart of each one of us.
Sasa ni kuambiwa tujipe moyo,
That is told is to encourage himself.
jipe moyo.
Encourage oneself.
Huyu anaambiwa ajipe moyo.
This one is told to encourage himself.
Kwa nini ujipe moyo?
Why should you encourage yourself?
Ulimwengu nimeushinda, na ulimwengu ndio wenye maneno hayo,
Because I overcome the world. And the world has these things, diseases.
ugonjwa, watu wanaaga dunia.
People keep on dying extraordinarily.
Mungu atatuokoa, maana Mungu si mbaya.
Now God will save us. Because God is not,
Yaani Mungu akiwa anataka kuokoa mtu,
if God wants to save somebody,
ubaya haukosi kuweko hapo, lakini atakutoa hapo hapo.
there should be some evil there also. But he remove you from that place.
Hata kama kulikuwa kuna ubaya atakutoa.
Even if there was anything wrong, something bad, he'll remove you from there.
Sasa angalia, Yesu anafanya kusema, jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu.
Now look, Jesus is saying, encourage yourself because I have overcome the world.
Jipeni moyo.
Encourage yourself.
Isilete kujipa moyo tu.
What you need to do is just encourage yourselves.
Siku itakuja magonjwa imesumbua watu,
A day will come, the disease that is disturb people.
itakuweje hii?
How will it be?
Mbona watu wanasumbuka hivi?
Why is it people are suffering like this?
Si tutamalizika sisi duniani?
We shall be finished then. Oh no, we are not getting finished.
Hatumaliziki, tuko tu.
We are there.
Ile lilikuwa ni neno limeshuka, lakini Mungu ameingilia kati.
There is something that has descended, but God has intervened.
Sisi tuwe na amani tu.
Let's just have peace.
Neno kubwa kuwa na amani.
This is the greatest thing, to have peace.
Alipotoka kaburini,
When he came out of the grave,
haya, akawaambia amani na iwe kwenu.
he told them, peace be unto you. What?
Huyu ametoka kaburini.
This one has come from the grave.
Hata mmoja alichomoa kisu.
In fact, one pulled out a knife.
Alichomoa kisu.
He pulled out a knife.
Mhubiri wangu anihubiriaye, hata nilikuwa nikiingia baharini kuvua samaki,
My preacher, who preaches to me, I would go into the sea fishing.
leo niko hapa tena.
Today, I'm here.
Yeye anasema kuna mtu hapa
And he says there's somebody here
atanitia mikononi.
who will put me in his hands.
Basi mimi naona Petro hata ile kawaida ya kusinzia sinzia kanisani,
Now that's it. I think Peter, even the normal self slumbering in the church,
kama alikuwa nayo, lakini sikio iliondoka huko.
if he had it, then he didn't have it on that day.
Hataki kufunga jicho.
He didn't want to close his eyes.
Ati mwalimu wangu, hey, hawajui hao.
My teacher, no, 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 no. They don't know these people.
Akakiweka vizuri kabisa kisu, na ukimfuata makofi anapiga,
He kept his knife very nicely indeed. And if you come for slapping, he would do it.
kama ni kuimba anaimba.
If it is singing, he would sing.
Haya, kweli siku ikatokea
Okay. Surely the day came up. Jesus was arrested
na unajua alikuwa anakaa sehemu za mbele hizo.
and he was sitting in the front seats.
Haya, imekuweje?
Okay.
Imekuweje?
How is it? How is it?
Sikio hili moja chini, anataka kufuata la pili, akamwambia basi,
Then he cut one man's ear off. When he was just cut another one, he was told, that's it.
hii vita si vyetu sisi.
This war is not ours. Oh no.
Hizi yetu ni tuwe na amani.
What we have to do is to remain in peace.
Kuna kuingilia vita,
Whenever there's a war, my dear brother,
ndugu yangu mkubwa wangu
my elder brother,
alikuwa na shida, ameokoka,
had a problem. He was saved.
ni ndugu yetu tu hapa Mwache hapa.
He says, our brother at Mwache here.
Akasema huyu shetani
He said, this devil,
anatusumbua,
it is disturbing us.
lakini kama angekuwa ni mtu anaonekana, ningemwambia shika fimbo yako hii na mimi nishike yangu.
But if it were a man that could be seen, I would tell him, here is your stick, and I have my stick.
Anaenda tu huyo.
That one would go. What?
Mtu alipigwa Yesu, akadungwa msumari, mijaleti mwilini mote.
But Jesus was beaten. He Was nailed, and all the strokes on his body.
Kwake anasema hiyo ingekuwa hiyo tutakayofanya mimi ndio ya mwanzo na ndio ya mwisho.
But he said that one, what I would do would be the first and last thing.
Basi alikuwa akipata wakati saa ingine anazungumza,
And sometimes when he gets some good time,
alafu anasema kama ingekuwa ni mtu ningemwambia shika fimbo yako hiyo na mimi nishike yangu.
he would converse and then he said, if it was somebody, I would tell him, here is your stick and I have mine.
Huyu hataki dhiki, huyu hataki kuhuzunishwa huyu.
He didn't want any tribulation, this one. He didn't want to be so made sorrowful.
Lakini Yesu alihuzunishwa, wazazi wakahuzunishwa kwa ajili ya kujitoa aokoe ulimwengu.
But Jesus was made sorrowful. And also the parents were grieved because of him giving himself up to save the world.
Kwa hivyo watu wa Mungu, kitu kikubwa ni kujipa moyo.
Therefore, people of God, the greatest thing is to encourage oneself.
Shida si kwamba haiko, matatizo si kwamba hayako, lakini jipeni moyo, ulimwengu nimeushinda.
It's not that the problem is not there. It's not that the complications are not there. But encourage yourselves, I've overcome the world.
Yako tunayaona ndiyo hayo,
That they are, we are seeing them right there, but those things have passed.
lakini hayo yamepita, yenyewe kabili yalipita.
The real things have gone already.
Hata wengine wakavuka bahari na wakarudi wakavuka bahari.
Some cross the sea, and they return to cross the sea again.
Neno msiogope,
The thing is, you should not fear.
jipeni moyo.
Encourage yourselves.
Ukafika wakati
There'll come a time
Petro yuko baharini,
when Peter was in the sea,
ameenda kuvua samaki, mawimbi makubwa,
he had gone fishing. There's so many heavy waves. What?
Tutapotea sisi.
We shall perish in here.
Akaenda kumwamsha Bwana Yesu.
He went to wake up the Lord Jesus.
Yesu akaamuka.
Jesus woke up.
Huoni vibaya Bwana tukifa?
Don't you find it bad, Lord, if we die?
Ni Yesu akakemea
Jesus rebuked
lile dhuruba ile, akakemea.
the wind. He rebuked it. What?
Bahari ikanyamaza ikatulia kabisa.
The sea became very calm indeed.
Akasema huyu mtu ni mtu wa namna gani?
He said, what type of man is this one?
Anazungumza na bahari na inanyamaza.
He talks to the sea and it stops and remain calm.
Anakwambia jipe moyo, mimi nimeushinda hilo bahari.
He's telling you to encourage yourself because I've overcome the sea.
Saa ingine tunakwama mahala kwa sababu
Sometimes we're stuck somewhere because
hatushangae na yale ya kwanza,
we are not amazed because of the first things.
hatushangai.
We are not amazed.
Lakini kama tungekuwa tunashangaa,
But if we were getting amazed,
Mungu ana mengi angeyafanya zaidi ya yale ambayo tunayaona.
God would do so many things more than what we have already seen. He would have done them
Angeyafanya hayo. Maana mwenyewe anasema, mimi Baba alinituma nije ulimwenguni kuokoa waliopotea.
because he is saying it himself. My Father brought me down to the earth to save the lost.
Sasa Mungu anatafuta hata leo watu wa Mungu popote mlipo,
Now God is still seeking even today. People of God, wherever you are, wherever you are, people of God,
popote mlipo, watu wa Mungu, Yesu alishinda ulimwengu.
Jesus overcame the world.
Yale unayoona inakusumbua,
Whatever you see disturbing you,
Yesu aliyashinda.
Jesus overcame them.
Hata hayako hapa, yako huko na huko na huko.
In fact, they are not here. They are there, they are in some other places.
Unaje Mungu ameingilia kati?
How do you find it? God has intervened.
Unasikia mwingine huyo kidogo ameanza kubadilika.
You hear one has started changing.
Hata watabadilika, hata tule, hata tunywe, yote yatafanyika hayo.
No, they will change until we shall eat, until we drink. All these things will be done.
Sisi letu ni kujipa moyo.
What we need to do is to encourage ourselves.
Ulimwengu umeshindwa,
The world has been defeated. We should not fear.
tusiogope. Kuna vitu kamili,
There are certain perfect things,
mfano wa kitu lakini si kitu.
like something, but not anything at all.
Ukienda humu supermarket humu
When you go to the supermarket,
utakuta huko
you'll find there
kuna wazee, kuna wasichana, kuna wamama.
there's some old people, there are girls and ladies.
Mara unamwona hata unataka umsalimie yuko hapa.
You would even want to greet her, she's here.
Angalia, kumbe ni ile picha tu ilitengenezwa ikawekwa pale.
You look at it, it's just a mummy and an idol. It was made and was kept there.
Ni msichana, unaona ana sura kama msichana, alitaka kutengenezwa huyo.
Maybe it's a girl, you find her having a face like a girl, but it was just made.
Haya,
Okay.
kuna wazee, unaona mzee ndiye huyu,
They are elderly people, you see this one here.
wako huko, hata unaweza ukawasalimia, lakini hazungumuzi wala hafanyi chochote.
They're there. You can even greet them, but they don't talk, they don't do anything either.
Ukifuatafuata wenzako nakwambia, hivi ni vitu feki bwana, si mtu mwenyewe.
If you ask the other, say that these are not men, they're just imaginations.
Lakini ukiangalia ni mtu kamili,
But when you look at them, it's somebody whole, in fact.
macho iko yani kila kitu.
The eyes are there, and everything is there.
Sasa na wewe kutakuja kitu mbele yako
Now something will come before you
Hata uone kimekuzidi.
Until you find that it's too much for you. Oh no.
Hiyo ni picha hiyo.
That's just a picture.
Hiyo ni picha hiyo.
That's just a picture.
Lakini yule mtu mwenyewe haiko hapa.
But the person himself is not there.
Hata ukasema ngoja nichukue vitu hapa dukani niende nikale kwangu huko, utaona ni askari anagongwa na vitu vinachukuliwa na anaangalia tu.
Even if you say, let me pick up certain items here, I take them to my house to eat. You'll find a soldier with a club, things are picked up, but you're just looking at them.
Haya, sangemshika, maana hata wengine ni maaskari,
They would have arrested them because some of them are some soldiers.
wangemshika. Wewe unatupeleka vitu wapi?
You'd arrest him and ask where do you take these items to?
Je, firimbi?
Huh? You blow the whistle.
Je, firimbi? Firimbi inapigwa hata leo.
You blow the whistle. And even today, encourage yourselves.
Jipeni moyo. Yesu anasema si mimi wala si wewe.
Jesus says, it's not me, neither is it you.
Yeye Yesu ndiye anasema jipeni moyo, ulimwengu nimeushinda.
It's Jesus who's saying, encourage yourself because I've overcome the world.
Letu sasa ni kusonga mbele, tufanye vile Mungu anataka.
What we need to do is proceed, to go forward in doing whatever God wants us to do.
Hakuna neno gumu lisilowezekana,
There's nothing too harsh that is not impossible.
yote yanawezekana kwake yeye aaminiye,
All things are quite possible to he who believes,
kwa sababu Mungu aliahidi na atatimiza kwa wakati wake.
because God promised and He'll fulfill them at His own time.
Lakini neno kubwa kujipa moyo.
But the greatest thing is to encourage oneself.
Hakuna uzuri wa milele ukiwa hapa duniani.
There's nothing nice that can remain forever while you're on this earth.
Hakuna.
No, there's nothing like that.
Uwe na mazuri hapa duniani
That you have nice things on this earth, they are very temporary.
ni ya muda, lakini ukitoka hapa sasa, unapoenda juu, ndio sasa utakutana na ule wa milele, maana hutasafiri tena, huko umefika.
But once you depart from here now, when you go up there, that's when you'll meet with that thing that is everlasting, because you won't travel anymore. That way you'll have reached.
Nasi tuko mbele za Mungu.
And we are now before God.
Paulo anasema na kaza mwendo, maana bado Kristo yuko mbele,
Paul says, I'm insisting on going, because Christ is still ahead of me.
anatafuta kujua ili nishinde ubaya nifanyeje.
He's seeking, he wants to know, what do I do to overcome this evil?
Usiogope, amini Mungu, jipe moyo, ulimwengu umeshindwa.
Don't fear. Believe God. Encourage yourself. The world has been defeated.
Neno kubwa, ulimwengu umeshindwa,
The greatest thing is that the world has been defeated.
na hiyo siku imefika.
And that day has come up.
Naona watu wanahangaika, itakuweje?
I see people wondering, how will it be?
Unalala mahala hungelala.
You sleep at a place you'd never sleep.
Mimi tukisha kumaliza shida hii,
After finishing up this problem,
kuna mambo makubwa Mungu atatufanyia
there'll be so many great things that God will do for us.
kabisa.
Indeed, indeed.
Kuna maneno makubwa Mungu atatufanyia.
There are certain very great things that God will do for us.
Kuhangaika kwetu, kuomba kwetu,
Our wondering, our praying.
watu walikuwa wanaomba vile mtu anataka.
People used to pray in the manner one wants.
Saa hii
At this time,
muone mtu anaomba na huko anapiga miayo, anajikuna, hakuna hata wengine hawafungi macho bwana, anaomba na anaangalia.
you see one praying, and when he yawns and scratches thing, some don't even close their eyes. He's praying while looking around.
Jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu.
Encourage yourselves. I have overcome the world.
Yesu anazungumza na ulimwengu mzima.
Jesus is talking to the whole world.
Kama kuna shida huko nyumbani kwako au popote, jipe moyo, Yesu aliyashinda hayo.
If there's any problem at your place, or maybe wherever it may be, encourage yourself. Jesus overcame those things.
Hilo ndilo jibu la mwisho kutoka kwa shida.
That's the last answer to get out of the problem.
Jipe moyo, ulimwengu umeshindwa.
Encourage yourself. The world has been defeated.
Sasa kitu kilichoshindwa hakina kazi,
Now, this thing that is defeated has nothing to do then.
hakina.
It has no work at all.
Ndio maana tunaomba msamaha
That's why we ask for forgiveness.
na tena Mungu anataka tusiwe watu wa kusingizia.
And God wants, we should not be slandering type of people. Oh no.
Isiwe sababu.
It should not be a cause.
Paulo anasema Yesu Kristo alikuja ulimwenguni aokoe wanadamu na dhambi zao,
Paul says, Jesus Christ came to the world to save the human beings from their sins.
na wa kwanza ni mimi Paulo.
And I'm the very first one, Paul.
Naona watu wajua kutubu hao.
You see people who know how to repent.
Alikuja ulimwenguni aokoe mwanadamu na dhambi zake.
He came to the world to save the human being from his sins.
Hata saa hii yuko katika kuokoa wanadamu na dhambi zao.
Even at this time, he's in saving the human beings from their sins.
Hakusingizia ni huyu ameniroga,
He didn't slander that this one has bewitched me.
hata hataki niende kwao huko.
He doesn't want me to go to her home. Oh no.
Yesu Kristo alikuja ulimwenguni
Jesus Christ came to the world
aokoe ulimwengu na wanadamu.
to save the world and the human beings.
Wa kwanza ni mimi Paulo.
And I'm the very first one as Paul.
Watu kama wangeomba maombi ya namna hii, majibu yangekuwa yanatoka mara kwa mara,
If people would make such prayers, the answers would come out many times.
yanatoka mara kwa mara.
They would come Every now and again.
Mwanafunzi mzuri unaweza kuona amefanya mtihani wake amepita tayari,
A good student can find him having passed his examination very well.
na mwaka mwingine hivyo hivyo.
And the same thing in the next year.
Haya, sasa amefanya vizuri, mnavichelewesha kwa nini majibu?
Now he's done so well. Why are you delaying the answers, the results?
Inachelewa kwa nini?
Why are you delaying the results?
Lakini sisi tuna sababu yetu anachelewa,
But we have the cause of saying these things are getting late.
majibu yetu anachelewa, maana tuna uchungu na watu.
Our results are delayed because we're so bitter against people.
Kila mtu anasingizia mwenzake, huyu ndiye amefanya nimeanguka mtihani.
Everybody's slandering against the other person. This one has made me fail my examination.
Ulimwengu unaambiwa hivi, jipeni moyo, ulimwengu nimeushinda.
This is what the world is told. Encourage yourself. I've overcome the world.
Kitu kilichoshindwa,
Anything that was defeated,
mimi naamini ndugu zangu, mambo mengine yanafanyika kwa ajili ya sababu.
I believe, my dear brethren, some of these things are being done because of certain causes that we may say ahead there.
Tuje tuseme huko mbele, oh, kumbe kulikuwa kuna hii, ndio nimejua leo.
I see. So there was this thing that I've known it today.
Maana si mambo ya kawaida.
Because these are not ordinary matters.
Dunia, ulimwengu umetingishika,
The world has been shaken, all right?
umetingishika.
It's been shaken.
Tajiri pesa ndio hizi.
The rich man has got his money.
Haya, hataki kuwalipa wafanyikazi na pesa ndio hizi.
Okay. Doesn't want to pay his workers. And he has the money with him.
Lakini ule mtingisho ule wa dunia nzima,
But that shake up in the whole world.
mshahara wako ukweli bado sijakupa wewe, hebu njoo hapa haraka.
I haven't given you your salary. Come, come quickly here.
Haya, na fulani yuko wapi?
Okay. And where is so and so?
Haya, kwanza nimekuongeza mshahara hivi.
In fact, I will increase your salary from now.
Amechelewa kufanya mema, sasa anayafanya wakati ambao ni kama kulazimishwa.
He's too late in doing the good things, but he's doing them now as if he's forced now.
Mungu anataka tutende mema kabla ya shida.
Now God wants we do what is good before the trouble.
Dorcas akatenda mema kabla ya shida, akafa.
Dorcas did so many good things before the trouble. She died.
Alipokufa, habari zikaenda kanisani, mhubiri akaja akaomba, Mungu akamfufua Dorcas.
When she died, the information was taken to the church. The preacher came and prayed. God resurrected Dorcas.
Lakini sikufufuliwa tu, kulikuwa kuna vitu kanisani
But not only to be resurrected, there are certain items in the church.
pale, kuna meza pale, kuna standi ile pale, kuna kiti.
A table there was there. There's a stand there. There will be a chair somewhere.
Oh, mmeona mhubiri?
I see. You see these things, preacher? Yes.
Hii ni kazi ya Dorcas.
This is the work that Dorcas was doing.
Amefanya mazuri, amekufa kweli, lakini huyu
She's done very nice things even though she's dead.
wameanza kulia tena.
They started crying again.
Akajua huyu ana kazi, akaambia hebu tokeni nje.
Then he knew this one has some work to do. He told them, get out.
Akarudi akaomba, akarudi akaomba, akasikia mwili unatingishika,
Then he prayed and prayed. He felt the body being shaken.
anafufuka huyu.
Yeah, this one is resurrecting.
Akarudia, mwisho akafufuka, hata akakaa.
And he repeated. Finally, she was resurrected until she sat down.
Njoni.
Come in.
Haya, wakaja sema haya, Dorcas ndiye huyu.
They came. Okay. There's Dorcas.
Watu walifurahi, na ni kifo hicho.
People were overjoyed. And this is death.
Kwa hivyo kuna vifo vingine ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu,
There are certain types of death for the sake of the glory of God.
lakini walilia, ndugu yetu, ndugu yetu umeenda.
But they cried, all right. Our sister is gone, our sister is gone.
Kumbe ni utukufu wa Mungu.
And yet that was the glory of God.
Kwa nini kifo ni kifo
Where death is just death, all right.
na kunatokea muujiza kama huu?
But then a miracle can come up just like this one.
Ingine si kifo.
Some are not death, no.
Ni kwa ajili Mungu atukuzwe, ni kwa ajili Mungu ainuliwe.
For the sake of the glory of God, for the sake of the exaltation of God.
Lakini neno dogo au kubwa,
But maybe be a great thing or a small matter, this is the thing, encouraging oneself.
neno ni hili, kujipa moyo. Jipeni moyo watu wa Mungu.
Encourage yourselves, you people of God.
Matatizo hayana budi, yatakuja, lakini jipeni moyo.
Complications are always there. They will come. But just encourage yourself.
Yesu aliushinda ulimwengu.
Jesus overcame the world.
Kama tunamwamini yeye, kama tunamtegemea yeye, tumpe heshima hiyo.
If we believe him, if we are depending on him, let us give him that honor.
Maneno aliyoyanena tuyaunge mkono kwamba hii ni kweli.
Whatever words he spoke, let's support them, that this is very true.
Anazungumza tu, angesema haya, ni nani yule ambaye hana mtoto,
He's talking. He would have said, okay, who is that without a child?
tuombe.
That we may pray. Oh no.
Yote yote yalikuwa katika neno moja.
He put all those things in one word.
Huna mtoto, maana hujazaa.
You don't have a child, all right? Because you haven't given birth.
Nilizaa sasa sizai tena, na mimi hata ni bado ni mtoto au ni kijana.
I gave birth now and don't give birth anymore. I'm still very young at this moment.
Jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu.
Okay, encourage yourselves. I've overcome the world.
Wewe unataka kukuzaa wewe, jipe moyo, ulimwengu umeshindwa.
You who wants to give birth, encourage yourself. The world is defeated.
Vile unavyotaka sivyo,
What you want is not the same thing.
majibu hayaji kama vile utakavyo.
The answers won't come in the manner you want.
Jipeni moyo, ulimwengu nimeushinda.
Encourage yourself. I've overcome the world.
Maana sasa kilichoshindwa hakikai hapo hapo tena, kinaondoka kabisa.
Because whatever is defeated can never stay there anymore. It will leave that place completely.
Mtu mmoja alisikia missionary anahubiri
One man had missionary preaching while he was at his home.
akiwa kwao. Mnajua kuna mtu huko, huyo ni mtu wa Mungu huyo.
Do you know there's somebody there? That man is a man of God, surely.
Haya, akazungumzia huko, akaweka mkutano hapa Mwache hapa,
Okay, he talked these things while he was there. Then he kept a crusade at Mwache.
watu wakaja, yeye naye akaja, alikuwa na ugonjwa wa mshipa.
People came, and he came as well. He had hernia with him.
Haya, sasa akasikiliza, akasikiliza, hata maombi yalipoisha hakutoka nje, akakaa.
Okay. Then he listened. He listened. And to the end of the prayers, he never went out, but he sat down instead.
Akasema mimi, na alikuwa amefundisha kula tunda la katikati.
He said, and had taught of eating the middle fruit.
Haya, akamwambia missionary, mimi sitoki hapa, nataka nikujulishe, maana yote uliyoyasema niliyafanya hayo.
Yep. He told missionary, I won't leave this place. I'd like to inform you because whatever you said here, I did them.
Kama haya nimesikia, nitaweka pumzika, tutaonana.
I was told I've heard God bless, we shall meet.
Mzee wa watu alipona mshipa hata leo,
That person is healed of hydrocele even today.
Mungu akampa uzima wake.
God gave him his good life.
Alimutegemea Mungu, hakukata tamaa, akajipa moyo.
He depended on God. He didn't give up. He encouraged himself.
Kutoka Mwanguda huko,
From Manguda,
mtu alikuwa anafanya kujifunga shiti,
one was wearing a sheet
aende safarini, anaenda kanisani, anajifunga nguo yake
to go on traveling, would go to the church. He wears his sheet.
basi.
That's it.
Na yeye alipenda Mungu, alipenda Mungu, alikuwa mtu wa kupenda na kujipa moyo.
And he loved God. He loved God very much. He was a person who loved and encouraging himself.
Injili aliposikia inahubiriwa, basi
When he heard the gospel being preached, that's it.
akakwamia hapo hapo, akakwamia hapo hapo.
That's why he was stuck. He was stuck right there.
Missionary akawa na mkutano huko.
Missionary had a crusade there.
Kuna hawa wadudu hawa wanaitwa siafu,
There are these red ants,
vidogo vidogo vya kuuma wa watu.
very small things that bite people.
Missionary akawa
Missionary then was there.
na mkutano wake huko.
He had a crusade there.
Sasa
Now then,
usiku
at night,
siafu zikamzunguka,
the red ants surrounded him,
yeye yuko hapa katikati.
and he was in the middle. What?
Amewekewa ile miti ile ya minazi ile
He had
ambayo inatengenezwa makuti,
a mat made from palm leaves.
akatengenezwa,
They were made.
zikatengenezwa na Pastor Joel Rocha.
They were made by Pastor Joel Rocha.
Ni hodari au anaofahamu wa hiyo vitu,
He had a good knowledge about that thing.
akatengenezewa.
He prepared. He prepared it.
Sasa akawekewa usiku,
And it was put there. But at night,
angalia kuna vidudu vinarukaruka,
when they looked around, there was
kumbe wanaumwa na siafu au wadudu.
some ants were skipping about, and they were bitten by the red ants.
Mzee akaamuka, akaangalia, ayeta yuko katikati ya siafu.
The old man woke up, he looked at them, he was right in the middle of the red ants.
Akasema, mimi sikuja kufanya kazi ya mtu, nikuja kufanya kazi ya Mungu.
He said, I came here to do the work of God, not anybody's, another person work.
Tafanya kazi, mimi nitafanya kazi ya Mungu.
I'll do the work of God.
Wa
Yep.
asubuhi
In the morning,
kuku zimeingiliwa kule kwa nyumba,
a chicken had been beaten in the houses,
lakini hata mmoja kwenda hapa kwa missionary hakwenda, hakwenda hapa.
but not a single one went to missionary, not even a single one of them.
Naonaje lile neno analolisema, mimi nimekuja kufanya kazi ya Mungu, si ya watu.
How do you find with that word he's saying? I came here to do the work of God, not the work of people.
Mungu mwenyewe alinituma kwa kazi yake, ataniokoa.
God himself sent me for his work, will save me.
Akaokolewa, hata ndio unaona leo nashuhudia.
He was saved so much that I find it being testified today.
Jipeni moyo,
Encourage yourselves.
ulimwengu nimeushinda.
I've overcome the world.
Anaambia dunia nzima, dunia nzima.
He's telling the whole earth. The whole earth.
Juzi kulikuwa na Uzito mkali sana.
We had something very harsh and serious.
Watu wa Mungu wakatatizika kiroho chao.
People of God had their spirituality being disturbed.
Maana naambiwa huyu hapa sijui ameenda, huyu hapa sijui amekufa.
Oh, they had this one is gone, this other one is dead.
Lakini Mungu akaangalia vile wanamtafuta, akasema watapona tu.
But God looked around. Now they were seeking him. He said they'll surely be healed.
Sasa tunaendelea kuona uponyaji.
Now we're going on seeing the healing.
Hiyo ilikuwa ni jambo gumu sana.
It was a very hard matter indeed.
Jipeni moyo, tarudi tusome hapo hapo.
Encourage yourselves.
Mungu anataka tusome hicho kitabu hiki,
We shall read the very same place. God wants us to read that book
maana wokovu uko hapo.
because there's salvation there.
Hicho kitabu hicho hicho.
That very same book.
Tazama, saa yaja, naam, imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yu pamoja nami. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni tunayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Behold, the hour cometh, yea, is now come, that is, that ye shall be scattered, every man to his own, and shall leave me alone, and yet am not alone, because the Father is with me. These things I have spoken unto you, that in me ye might have peace. In the world ye shall have tribulation, but be of good cheer, I have overcome the world.
Jipeni moyo,
Encourage yourselves
tena muwe na amani, tena muwe na furaha, maana mimi nimeushinda ulimwengu.
and be at peace and be at joy, because I've overcome the world.
Sasa ni kujipa moyo.
Not just encourage oneself.
Tunapojipa moyo inatufanya tungojee majibu.
Whenever we encourage ourselves, it makes us wait for the results.
Huko ndio maana ya kujipa moyo, inakufanya ungojee majibu.
That's the meaning of encouraging oneself. It makes you wait for the results.
Na gari saa hii zimefika 12.
It's about 6 o'clock now.
Kuna gari kweli hapa ya itakuja kweli?
Shall we get a bus from here?
Maana najua zile za kule zinapita mapema.
Will it come? Because I know those things from that end get past here very early.
Mimi nilikuja nikaambiwa hivyo, na ngoja gari.
That's what I was told one time. I was waiting for a motor vehicle,
Na sasa saa zimeenda.
and the time had gone.
Sasa ikija naangusha mtu inaenda.
Now if he comes, somebody alights and then it goes.
Nikaambia nimejua yangu haijaja, lakini iko huko.
I told them I have known. Mine has not come, but it is on this side.
Itakuja tu.
It will surely come.
Yangu itakuja.
Mine will come.
Hizi ni za wenzangu.
These are for other people.
Imani kitu kizuri sana.
Faith is a very good thing indeed.
Kidogo imetokea matatu.
After a little while, a matatu came up, was asking, where?
Anafanya namna hii, kukuuliza, je, uko safarini?
Asking, are you traveling?
Haya.
Okay.
Haya, ikaja ikasimamia pale.
Then it stopped there.
Ina viti hata kwingine hakuna watu.
There were so many empty seats inside it.
Hii ndio yangu hii.
This is mine now.
Jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu.
Encourage yourselves. I've overcome the world.
Neno kujipa moyo ndilo neno kubwa.
Encouraging oneself is the greatest word.
Maana watu wengi wanakata tamaa
Because many people do give up on this earth, well, of being of the church or not of the church.
ulimwenguni, wakiwa wakanisani, asiwe wakanisani, watu hufika mahala wakakata tamaa.
People get to a place of despairing.
Lakini tusikate tamaa.
But we should not despair.
Yesu anasema jipeni moyo,
Jesus says, you be of good cheer.
ulimwengu nimeushinda, na kilichoshindwa hakina kazi tena, kimeenda.
I've overcome the world. And whatever is defeated has no more work to do. It's gone.
Na sisi tunayo matumaini kabisa.
And we have every hope indeed that God the Father loves us.
Mungu Baba anatupenda, na wa duniani hapa tena hivyo hivyo.
And those of this earth, the same thing.
Sisi ni kujipa moyo, sisi ni kujipa moyo tu.
What we need to do is to encourage ourselves. We just have to encourage ourselves.
Kujipa moyo unapendeza Mungu,
Encouraging ourselves will please God.
na tunaamini Mungu atatuokoa,
And we believe God will save us.
na tunaamini Mungu atafanya mapya.
And we believe that God will do so many new things. Matthew 20.
Walipofanya zile kazi, zilipofanyika zile kazi, mwisho alisema hakika
When the works were done, they said at last, surely
huyu ni mwana wa Mungu.
this is the Son of God.
Hata leo watu angalikusema hivyo, ukisomwe
And even today, people are still saying the very same thing. It was not forgotten just yesterday, Matthew
Mathayo 27 kifungu cha 54.
27 verse 54. 27.
Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Now, when the centurion and they that were with him watching Jesus saw the earthquake and those things that were done, they feared greatly, saying, "Truly, this was the Son of God."
Sasa basi, jipeni moyo.
Now then, encourage yourselves.
Si umeona ulimwengu umeshindwa?
You see, the world is already defeated.
Walikuwa nasema ndiye huyu, anasema ni mwana wa Mungu.
They said, "This is the man." He says, "He is the man of God."
Haya, jiokoe tuokoe na sisi.
Now save yourself and save us too.
Mizaha mizaha tu.
Some jokes of some sort.
Utaponaje sasa?
How shall we escape then?
Yeye yuko tu pale, yuko tu pale, yuko tu pale.
He was there. He was just there. He was just there.
Walipoona ule mtingisho,
When they saw the quake, what?
hata kila mtu akashindwa, itakuweje?
Everybody was defeated. How will it be?
Kumbe ni wokovu naingia,
And it was salvation getting in.
kumbe ni wokovu naingia.
And yet it was salvation getting in.
Wakasema hakika sisi wenyewe.
They said, "Surely ourselves."
Kuna mama moja Bibliani katika kitabu cha Yohana
There's one lady in the Bible, in the book of John,
alifanywa muujiza mkubwa sana.
who had a very great miracle performed on her.
Aliacha mtungi wake hapo
She left her gourd there and she went to her home.
nyumbani kwao. Njoni muone mtu
"Come and see somebody
aliyeniambia maneno yangu yote.
who's told me all my affairs."
Haya, wakaja wakaangalia, wakasikiza, wakasikiza, wakasema hivi,
Now then, they came. They looked around. They listened. They listened. And this is what they said.
sasa si maneno ya huyu tu, sisi wenyewe tumekubali, tumehakikisha huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
It's not the word of this person now. Ourselves, we have agreed and have ascertained that this is the Savior of the world.
Watu wawe na hakika tu, wajipe moyo na Mungu atafanya yale inayotakikana,
People should be very certain and encourage themselves. And God will do those things which are wanted, because He has not changed.
maana hajabadilika yeye. Yesu ni yule jana na leo na hata milele, hajabadilika ndugu zangu, hajabadilika.
He is the same yesterday, today, and forever. He has not changed at all, my dear brethren. He has not changed.
Na Mungu anataka hilo tulichukue, tujipe moyo.
And that's what God wants. Let's take it and be of good cheer.
Ndilo neno Yesu mwenyewe aliwaambia wanafunzi.
That's why Jesus told the students or the disciples this thing.
Haya, mmoja
But one
akaona asubuhi mapema ametoka nje, akaona kuna jeshi kubwa
saw very early in the morning, he had gone out. He saw a very big army,
limetulia.
which was very calm outside there.
Basi akasema ngoja nirudi ndani ya nyumba, Bwana, sijui tufanyeje,
That's it. He said, "Let me go back to the house. Oh Lord, I don't know what to do.
kuna nini?
What's wrong?" He said, "There's a very big army outside there."
Kuna jeshi kubwa hapo nje. Sasa ndio hivyo, ambaye njoo hapa.
So what now? That's how it is. He was told, "Come here."
Akaja akaambiwa funga macho,
He came. He was told to close his eyes.
maombi.
Was prayed for.
Mhubiri amejipa moyo, akajua kama kuna jeshi, kuna lingine liko la Mungu.
The preacher had already been, he was already of good cheer, and he knew if there's any army, there's one of God as well.
Hata leo, hata leo.
And even today, even today.
Kwa hivyo watu wa Mungu mjipe moyo,
Therefore, you people of God, be of good cheer.
hakuna jambo lisilowezekana.
There's nothing impossible to God.
Kila neno lina mwanzo, lina mwisho.
Everything that has got a beginning and the end.
Aliye na mwisho ana mwanzo.
One with the end will always have the beginning as well.
Kila kitu, kila kitu.
Everything.
Kwa hivyo nashukuru Mungu sana.
Therefore, thank God very much.
Hata muone moto unawaka,
Even if you see it burning,
jipeni moyo, ulimwengu nimeushinda.
just be of good cheer. I've overcome the world.
Jipeni moyo, ulimwengu nimeushinda.
Be of good cheer. I've overcome the world. The world
Ulimwengu ni si kitu cha mtu mmoja,
is not a thing of one person.
ni ulimwengu wote.
It's the whole world.
Kama hii shida iliyokuweko juzi
Like the problem we had the other day.
haikuwa ya nchi fulani moja tu, pengine nchi zote matatizo.
It was not for a certain country only, maybe one country only. All the countries.
Kama ilibaki basi haya, lakini karibu nchi zote.
If there is any country that remains, that's it. But there's almost all of them were affected.
Kitu kinachotusaidia ni hili neno sasa, jipeni moyo, ulimwengu nimeushinda.
I think that helping is helping us in this world now to be of good cheer. I've overcome the world.
Sasa mukae mukijua, mutaona moto, maana yake utaona shida, lakini tujipe moyo.
Now sit well knowing, you'll see the fire, meaning that you see a problem. But let's be of good cheer.
Ulimwengu, Yesu anasema nimeushinda.
The world, Jesus says, has overcome it.
Sasa kitu kilichoshindwa, hata nyoka
Now anything that is defeated, even a snake,
sasa kumwona ndiye huyo huyo huyo.
you can see it passing by.
Chukua panga lako,
You take your sword and cut its head off.
kichwa hicho na mwili huko, utaona anatapatapa ni kama anakuja
Then the head goes that side and the body goes that. You'll find it scampering as it is coming to you while it is still there.
akiwa pale pale, hata unarudi rudi nyuma, maana unaona anakuja,
You can even walk backwardly, thinking the snake is coming to you, but it's dead.
kumbe ameenda, anarukaruka, rukeruke rukeruke, arudi huku, ainuke,
It will skip around and fold itself and raise up.
lakini anasema hata akafanyaje hawezi kuenda, kichwa kiko kule, huu ni mwili peke yake, kichwa ndio kile.
But he says whatever he does, he cannot go because the head is there. It's just the body alone without the head. The head is far, far ahead of him.
Kwa hivyo ana matumaini yeye kwamba ameshindwa,
Then he has every hope that the snake is defeated.
lakini kama hujajua haya, wacha hivyo, aachwe hapo njiani, mwenye kumuua amemwacha yeye, ameenda.
But if you have not known, okay, do away with that. Let it be kept on the way. The killer leaves the snake there and goes away.
Kutakuja mtu akimbie mbio kali zenyewe hapa,
Somebody will come but run away very fast from it.
lakini mwisho akifuata, kumbe si hivyo kumbe si hivyo.
But when he sees, those things, that's not the case.
Hebu soma tumalize kwa Mathayo hapo.
Read. Return to the book of Matthew.
Jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu.
Encourage yourselves. I've overcome the world. John.
Tazama, saa yaja, naam, imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Hilo tu.
Behold, the hour cometh, yea, is now come, that ye shall be scattered, every man to his own, and shall leave me alone, and yet I am not alone, because the Father is with me. These things I have spoken unto you, that in me ye might have peace. In the world ye shall have tribulation, but be of good cheer, I have overcome the world.
Nashukuru Mungu sana, watu wa Mungu.
I thank God very much, you people of God.
Tumemaliza mkutano wetu.
We've gone through our meeting right now.
Nasema mkutano maana ni maombi.
I'm talking of a crusade, but because they're only prayers.
Mungu azidi kutuokoa.
Let God continue saving us.
Wana wa Mungu muwe huru.
The sons of God to be very free.
Kila mahali unapotembea, unatembea ukiwa una la Mungu moyoni mwako.
So wherever you'll be walking along, you're walking with that of God in your heart.
Mungu aliyeumba dunia alijua kuna siku moja itakuwa hivyo,
God who created the earth knew that one day something like this would happen.
naye hakosei Mungu.
And it doesn't transgress at all.
Uona amekosa, kwa nini anafanya hivyo?
You think he has made a mistake, why has done this thing?
Ukisema hivyo ndio unarudi makosani sasa.
If you do that, then you shall be doing something very evil.
Ndio ikaandikwa heshimu baba na mama.
That's why it was written, you honor your father and mother.
Lakini Mungu ametaka tuliyoyaona, tuliyoyasikia, tuliyoyajua, lakini tumejibiwa kwamba jipeni moyo, huyo Mwokozi huyo aokoaye.
But God has wanted whatever we saw, whatever we heard, whatever we knew. But we were answered that, be of good cheer, the Savior himself, who saves.
Jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Be of good cheer, I've overcome the world.
Hata uende ulimwengu wa wapi,
Whichever other world you go to,
ikiwa kuna Biblia huko na kuna wanadamu wanalijua hili, hata hiyo shida waliiona wakasikia.
if there's a Bible there, and they are human beings, they know this thing. They saw the problem, they heard about it.
Hasa ni kujipa moyo.
Now what remains is to be of good cheer.
Tena tusiige mabaya, tuige mema.
And again, we should not copy evil things. Let's copy good things.
Wengine hivi wana ahadi zao zimewekwa huku na kule.
Some right now, they have their promises having been kept here and there.
Sasa hapa kunatakikana utumishi wa kutumika ambao si wa kawaida,
What we need that is some extraordinary service here.
maana hiyo shida haikuwa ya kawaida.
But the problem was not ordinary. No, no.
Hiyo shida haikuwa ya kawaida.
The problem was not ordinary.
Nasi tunatakana watu wamtolee Mungu sadaka ambayo si ya kawaida,
And people need to offer to God something that is extraordinary.
umoja ambao si wa kawaida, furaha ambayo si ya kawaida, tuwe nalo.
Such unity which is God most extraordinary, such joy which is most extraordinary, we should have it.
Utumishi wenye
Such a servitude
ambao si wa kawaida,
which is not the ordinary type.
unatoa lakini ni kama ulikuwa unajaribu tu.
You offer, but it's as if you're trying.
Hiyo yalifanywa na nani hii?
That was done by Jonah.
Na Yona. Anasema hii shida nilionayo hapa, hata nitoke hapa nitamtolea sadaka ya shukurani.
He said, the problem I have at the moment, for me to get out of here, I'll give a sacrifice of thanksgiving.
Watu wakapewa kutoa sadaka ambayo ni ya shukurani.
People at this time should give such sacrifice that is of thanksgiving while we are here, tomorrow and going on.
Hata sisi tukiwa hapa na leo na kuendelea, haya watu watoe sadaka ambayo si ya kawaida.
Okay, people should give out some extraordinary sacrifices.
Na tunaamini Mungu atatuokoa.
And we believe God will save us.
Atatufanyia tu yale tunayotaka.
He'll do exactly what we want.
Lakini mnaposikia ngurumo zote, matatizo yote, tega sikio.
But whenever you hear any other roaring and all the complications, just be attentive.
Haiwezekani, maana we ni mwanadamu.
It's not possible because you are a human being.
Lakini jifunze hapo.
But you learn from there.
Bwana alishinda.
The Lord overcame this thing.
Bwana alishinda na atanishindia hata mimi.
The Lord overcame this thing. And He'll overcome for me also.
Atanishindia hata mimi.
He'll overcome it for me also.
Hivyo hivyo mpaka waone nao wanashindiwa kweli.
In the same way until you find the victory coming to you.
Ulimwenguni mnayo dhiki.
There is tribulation on this earth.
Ulimwengu hivyo ni dunia yote.
The world means the whole earth.
Ilizungumzwa na Yesu tayari hayo maneno.
That was said by Jesus already.
Kabla hatujazaliwa sisi, hatujajua mambo, ni Mungu alifanya mipango yake special akaweka hivyo.
Before we were born, we hadn't known anything. That's when God made his special plans and kept them ready.
Sema sasa wakati wa shida yatakapokuja nitafanya hivi.
He said now, that at the time of tribulation, when it comes up, that's what I'll do.
Haya, sasa hakuna ajuaye.
Okay. Now there's nobody who knows it.
Kuna katoto kajukuu kangu.
I've got my grandchild.
Haya, taa ilizima ghafla.
Okay. The light has gone off suddenly.
Naye alikuwa hajalala usingizi, lakini yuko tu hapo kitandani.
And he had not slept yet. But he was on bed, all right.
Alipoona taa imezima akapiga nduru, nafa, nafa, nafa.
When he saw the light having been put off, he shouted very loudly that he was dying.
Haya.
What?
Hakufa.
He didn't die.
Lakini aliona kufa.
But he saw the death straight there.
Hata leo ni hivyo hivyo.
And even today, he is still the same man.
Mungu mwanzilishi jameni.
Oh God, the founder, my dear.
Tunapoenda huku na kule na hapo na pale,
Whenever we go here and there, The answer is there.
jibu liko tu. Sasa hii shida itakuweje hii?
How will this problem be now?
Si Mungu mwenyewe yuko.
But God himself is there.
Sisi tuendeni mbele tu.
Let's just proceed.
Hata tusiende mburugani, tuende hivi tu.
We should not go to soothsayers. Oh no.
Mambo ya mburugani sisi hatujui.
We don't know anything about soothsayers.
Tunajua Mungu mwenyewe atatuokoa.
We know that God himself will save us.
Yuko alizungumza pale.
There's one who talked there.
Jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Be of good cheer. I overcome the world.
Neno ambalo limetoka kwa Mungu ndio hilo.
That's the word that has come from God.
Mungu alitaka tuwe nalo.
God wanted us to have it.
Hata tukirudi manyumbani,
So when we go back to our houses,
msikose kushukuru Mungu.
we should always thank God.
Lakini tunaambiwa jipeni moyo, maana ulimwengu umeshindwa, na tutakaa kama vile Mungu anataka, na tutaishi kama vile Mungu anataka.
But we're taught be of good cheer, because the world has been defeated. And we shall stay in the manner God wants us to be. And we shall live in the manner God wants us to live.
Kila wakati Mungu anasema fanyeni vile mimi nataka.
Every time God says, do whatever things that I want.
No. Ibrahim akaambiwa, chukua haya maneno na uondoke katika nchi hii,
Abraham was told, take these words and get away from this land and go and stay there.
kae huko. Haya, ukikaa huko, mimi nitakuokoa, nikubariki, uwe mtu mkubwa kuliko wengine.
Once you stay there, I'll save you, I'll bless you. You become a man much greater than others.
Hiyo ni ahadi hiyo.
And that's a promise.
Lakini ana matatizo,
But he had so many complications.
na akaitikia yale matatizo anayo, lakini hili neno hili
But he responded, and but even though I had problems, but this word,
leo ni mtu mkubwa ulimwenguni.
today is a very great man throughout the whole world.
Hata sisi.
We too, even we.
Hata sisi. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana.
Therefore, I thank God very much.
Mungu ametufikisha pale ili watu wajue mpaka watakapotangaziwa kwamba Pasaka hii imepita,
God has made us reach there so that people may know until when the announcement will be done that the Easter is now gone by,
lakini imepita na neno la Mungu.
but it's passed through with the word of God.
Jipeni moyo, ni Yesu huyo.
Be of good cheer. That's Jesus.
Ulimwengu nimeishinda.
I've overcome the world.
Hiyo Pasaka hapo mahali ilipo, sisi sote ambao tuko hapa na dunia nzima, watu wajipe moyo, watu wajipe moyo, na awe na utoaji ambao si wa kawaida,
The Father, the Easter is. All of us who are here and the whole earth. People should be of good cheer. People should be of good cheer. I should have some extraordinary offerings.
utoaji wa kumheshimu Mungu.
Such offering of honoring God.
Yona alifanya hivyo yeye.
Jonah did the very same thing.
Haya, hii shida yote utaifanyaje?
Okay. What will you do to this problem? It is disturbing me.
Inanisumbua, lakini nikitoka hapa nitamtolea Mungu sadaka ya shukurani.
But when I leave this place, I'll give to God such sacrifice for thanksgiving.
Na kweli Mungu akafanya kazi naye.
And surely God did lots of work with him.
Nasi hivyo hivyo tuwe na moyo mkuu, na Mungu atatenda makuu.
We do the very thing also. Let's have some great courage. And God will do the great things.
Hebu tuinamishe vichwa vyetu.
Let's not bow our heads.
Baba Mungu, nakushukuru siku hii ya leo ni siku njema, Kwetu sisi sote wanadamu, kwako wewe Mungu Baba wa mbinguni. Sisi tu wanadamu Baba, wakosaji mbele zako siku na mchana, hatujatenda yale yapasayo kuyatenda, na kushukuru kwa kutupenda hata umetupa hili neno, lakini sisi shukurani zetu ni tunaomba msamaha kwa yale yote ambayo Baba mwanadamu anayatenda, mwanadamu anayafanya. Baba katusamehe sisi sote, tukuheshimu wewe na tukujali wewe Baba wa mbinguni. Linda kila mmoja usiku na mchana, aliye na kazi na asiye na kazi. Baba, linda watu wako. Nashukuru maana utakuwa pamoja nasi kwa siku na masaa yaliyobakia. Najua utakuwa pamoja na wewe. Nashukuru kwa hili neno kubwa ulilotupa asubuhi ya leo na siku ya leo. Naamini hivi sasa Baba kuna mengi utayatenda. Shukurani Mungu wa mwanzilishi, najua umesikia, najua umepeana, nami nakuinua na kukutukuza kwa sababu wewe ni Mungu. Hivi basi Baba, tunatubu mbele yako, utusamehe kwa yale tuliyoyawaza, yale tuliyoyatenda. Mungu katusamehe, dunia nzima kaisamehe Baba, maana wewe ni pendo. Naamini una pendo kubwa la kutuokoa sisi sote. Shukurani Baba, naamini utafanya hivyo. Anayejiona ni kitu si kitu, wewe ndiwe kitu Baba. Nakushukuru, naamini Baba umekusanya wema wako kwa watu wako. Linda Baba popote pale Baba, tunatambua wewe kwamba wewe ni Mwokozi wa maisha yetu. Sante Mungu Baba, sante Bwana Yesu. Sasa ndugu zangu,
Now then, my dear brethren,
hivyo tumefunga macho,
now we are still closing our eyes.
tutamsihi Pastor Zia
We'll beseech Pastor Zia
aombe kwa kufunga maombi kwa maombi.
to close this service with prayers.
Tuko maombini na tutafunga ibada yetu kwa maombi.
We are in prayers, and we shall close our service with that prayer.
Asante.
Baba, ninakushukuru mchana wa leo kwa ibada njema.
Thank you, Lord.
Ninakushukuru Bwana Yesu kwa kumjalia mtumishi wako kutuambia yale yatupasayo Bwana, ili tujipe moyo. Bwana, kujipa moyo kunaondoa kule kukata tamaa. Asante Bwana, maana uko pamoja nasi. Asante kwa sababu Bwana uko pamoja nasi, ndio maana unatutia moyo ili tusikate tamaa Bwana. Tupe ukatupa kujipa moyo. Baba, ninakushukuru. Ninakushukuru kwa ile ibada ambayo Bwana umempa mtumishi wako, amenena nasi, nasi tunashukuru kwa sababu ya hiyo roho ya kujipa moyo, tukijua ya kwamba Bwana uko pamoja nasi kila wakati. Tazama hivi sasa tunaenda kufumukana nyumba ya mwanzilishi wako Bwana, ukaifunike na utukufu wako Mungu wa mwanzilishi, na nyumba ya mtumishi wako Bwana Baba kaifunike na utukufu wako, kanisa lako Bwana kalifunike na utukufu wako, na moyo huu wa kujipa moyo dunia mzima ukawe kwa kila mmoja ndani yake, ili tusikate tamaa, tukijua ya kwamba Baba hujatuacha, uko pamoja nasi. Ninakushukuru Baba kwa sababu ibada hii tumeifungua mikononi mwako, na hivi sasa tuirejesha tena mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Asante.
Thank you, Lord Jesus.
Amen.
Thank you. Amen.
Twashukuru sana.
We're so grateful.
Hii ni shukurani kubwa,
This is a great gratitude.
na tunaamini Mungu yuko pamoja nasi, atatulinda, atatusaidia, lakini watu wajipe moyo.
And we believe that God is together with us. He'll protect us and help us. But people should have good cheer.
Yesu mwenyewe amenena wazi, maana mimi nimeushinda ulimwengu.
God himself was said it very plainly. He says, I've overcome the world.
Naamini ulimwengu ni ile matatizo,
And I know the world is those problems, the poverty, the trouble.
ni ule umasikini, ni ile shida, ni ulimwengu huo.
That's the world.
Naomba ajipe moyo tu, hayo yote hakuna kitakachoshinda hapo.
You're told to encourage yourself. Nothing will overcome there at all.
Kwa hivyo naamini tuna ushindi mkubwa mbele za Mungu
Therefore, I believe we have very great victory before God.
sana tena sana.
Very much so indeed.
Sisi tuzidi tu kunyenyekea, na Mungu ana mengi atatufanyia.
Let's just continue humbling ourselves. And God will do so many things for us.
Nashukuru kwa nafasi hii, tuko huru kuenda popote unapotaka pale,
Thank you for this opportunity. We're free now to go to To any place that you will want to go through.
Lakini hayo tuliyoyaomba na kuyasikia Mungu ameyajibu.
But whatever we prayed for and heard, God has answered them.
Barikiwe sana.
Be blessed very much. Amen.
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 Naam, tumefikia tamati ya ibada yetu jioni ya leo. Wapendwa, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu, tunawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu na kusikiliza neno la Mungu ambalo kwa hakika limetusongeza mbele kiimani na kutuondolea hofu. Iwapo na ujumbe popote pale ulipo ama unahitaji ushauri, tafadhali usisite kuwasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia mtandao wetu wa kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema mbele yenu.
Ndiyo dawa nzuri ya majibu yako, moyo changamka Utakatifu.
Kwenye utakaso.